Hello guys, welcome again. This is Jimmyjah from Cmx Trading and today the wait is over. Tumeweza kuongea mara kadhaa kuhusiana na issue ya future trading na nilisema nitakuja kuelezea future trading, lakini imekuwa ni trading ambayo nimekuwa nimeipostpone muda mrefu kutokana na riski, aina ya riski iliyoko nayo. Ni aina ya trading ambayo iko very risk sana sana kwa mtu ambaye atakuwa hajapata knowledge ya kutosha. Kwa upande mwingine pia ni market ambayo iko na profit kubwa sana. Is market ambayo ni aina ya market ambayo you can make money, you can make huge profits katika kipindi kifupi ukilinganisha na market zingine. Ninaposema market zingine au aina zingine za trading, kwa sababu namaanisha kuna trading tatu. Trading ya kwanza inajulikana kwa jina la peer to peer trading. Hii ni trading ambayo inahusisha kuuziana. Unapotaka kutrade, unapotaka kufund account yako, unapotaka kupata crypto, unaweza ukawa una T shillings, una US dollar ambayo iko in fiat form, unahitaji kufund BTC kwenye account yako ya trading au hata kwenye platform yoyote ile. Unahitaji kununua BTC kutoka kwa agent locally au kwenye platform husika. Unaweza ukampigia Jimmy, "Hey bro, na shida na BTC let's say za dola 1000, za dola 500, za dola 50." Yule muhusika atakwambia kutakuwa kuna option ya kulipia, either itakuwa by bank, by mobile money au atakuwa by cash, kwa sababu tunaassume mtakuwa mnajuana, kwa sababu nimesema mnaweza mkauziana kwa kujuana na mtu fulani, au mnaweza mkauziana kupitia platform mbalimbali ambazo zipo kama Remitano. Sasa hizi hata tukija kwenye Binance hapo kuna hii P2P trading kama unavyoweza kuiona hapa, kwa kushoto, sehemu kama ya tatu kutoka juu ameandika P2P trading. Hii inamaanisha peer to peer trading. Kwa hiyo kuna na hii inakuwa na option ya bank transfer, kuna option ya mobile payment, yeah. Kwa hiyo kuna platform ambazo zinaweza kuoffer pia hii P2P trading ambapo unaweza kuja kununua kwao na kuuza kwao. Lakini kama haitoshi, kuna platform ambazo I mean kwamba kuna option pia ya kuweza kubuy na kusell kwa kujuana na mtu fulani. Either mko kwenye group pamoja, either mnajuana na yeye ana crypto na una cash unahitaji kufund, au sometimes inatokea una fund, I mean una crypto unahitaji cash. Ndio ndicho ambacho kinaweza kutokea. Hapa kuna buy then kuna sell. Kwa ukija kwenye option ya kusell utafanikiwa kupata, utaweza kuwauzia agent kuweza kupata cash, pesa itaingia kwenye account yako ya bank kama mobile money na kadhalika. Pia wako locally hapa, kuna wale ambao ni wa Tanzania hapa wapo wanauza na kununua. Yeah, this is known as peer-to-peer trading. Nimesema kuna ya kufanya kwenye platform kama Remitano au kama hapa Binance pia, lakini kuna ya kuuziana kwa kuwa mnajuana, you can contact each other then mkaweza kufanya biashara au hata face to face mkafanya biashara. Yes. Aina ya pili ni spot trading ambayo inahusisha, ambayo nimeielezea sana na almost kuna na pia kuna video nyingi sana. Mfano mzuri, kulikuwa na class ya kwanza ilijulikana kwa jina la Master Class, iko hapo kwa wale ambao hawajasoma. Hizi class nimeziweka kwenye playlist. Kwa hiyo ukienda kwenye playlist yetu utakutana kuna master class, then kuna level up trading classes. Kuna level up trading classes. Kwa hiyo master class iko na video 4, ukiangalia unaweza kupata uelewa wa kutosha kabisa kuhusiana na spot trading. Lakini kama haitoshi, tukija kwenye upande wa level up trading iko na video kama mbili, yote inaeleweka vizuri kabisa. Kwa hiyo utaamua usome wapi. Lakini kitu ambacho nataka nikushauri ni kwamba usiingie kwenye future trading kama hujui kutrade vizuri spot trading, kwa sababu spot trading ndo the mother of all kind of all trading. Aina zote za trading zingine baadhi yake ya kutosha inapatikana kupitia spot trading. Na spot trading ina apply kwenye maisha ya kawaida pia. Mfano mzuri, utaenda soko A, utanunua nyanya kwa shilingi 3,000, alafu unazipeleka sokoni unaenda kuuza kwa 4,000. Pale profit yako ni shilingi 1,000. Hii ni spot trading. Utaagiza gari kutoka Japani, hizo magari mtaani na kuona hapa, kwa shilingi milioni 25. Then utakuja Kuuza Tanzania kwa milioni 30, profit yako ni milioni 5. That is spot trading. Utanunua BTC, kuna let's assume this is a 1 hour time frame. Kuna mtu alinunua BTC ilipokuwa dola 42,000, tunaona hapa ilikuwa dola 42,600 almost, tuseme dola 42,000. Leo hii imefika dola 48,000, akaamua kuuza. This is spot trading. Kwa hiyo spot trading ni trading ambayo unapata profit ni percent change. Ile percent change ambayo inatokea ndo profit yako kama ilivyo. Na kwenye spot trading kuna option ya kuweza kuhold kile ambacho umekinunua. Unaweza ukaagiza gari kutoka Japani kwa milioni 25, ikaja Tanzania, ukakuta market imecollapse, ile gari saizi trend yake inauzwa milioni 22. Unaona ukiuza hapo unapata loss ya almost milioni 3. Gari yako unaweza ukaifungia ndani, ukasema no, hii nitauza baadaye, let's say katika season nyingine. Na kweli baadaye ukaja msimu husika, market ikaja ikapanda tena, ukauza kwa milioni 25 ambayo uliitaka, au ukarudisha pesa yako, au ukasubiria zaidi, au ikapanda zaidi. So in spot trading kuna option ya kuhold kile ambacho ulikinunua before endapo market ikawa imeenda tofauti. So katika spot trading inapotokea market inashuka kulinganisha na bei ambayo ulinunua, kinachopotea ni value, sio quantity. Unachopoteza pale is only value, is not quantity. Unachokipoteza pale, mfano BTC ulinunua ikiwa dola 48,000, saizi imefika dola 47,000, tuassume hapa 46,000, almost ni change kama ya dola 2,000 kwenda chini. Ulichopoteza hapa ni dola 2,000 value. Lakini kama ulinunua BTC moja zinabaki kuwa BTC moja. Kama ulinunua BTC mbili zinabaki kuwa BTC mbili. The same apply kwenye maisha ya kawaida. Ulinunua gari kutoka Japani kwa milioni 25, ikaingia Tanzania, market ikashuka kufika milioni 23. Kama uliagiza magari 10, unachopoteza pale ni value ya yale magari, sio quantity. Quantity ya magari yako 10 yanabaki pale pale. Hii ni aina ya pili ya trading. Lakini tukija kwenye future trading ni tofauti kabisa. Ni tofauti. Ndio maana hii market inakuja kuwa risk. Ukija kwenye hapa chini kushoto kuna button ya home, kuna market, kuna trades, afu kuna futures, then kuna features, then kuna wallets. Ukija kwenye market hapa kuna market kuu mbili, kuna spot trading na future trading. Hii favorite ni zile ambazo unakuwa unaziweka favorite kwa ajili ya kuweza kuzifuatilia, na hii zones ni vitu vingine pia. Kwa hiyo spot trading ni aina ya kwanza ya market na ya pili ni future trading. Sasa ukija kwenye future trading ndio ambayo tunazungumzia. Spot trading ni ile ya kawaida ambayo tumeifundisha sana. Kwa mtu ambaye haelewi, anapaswa kusoma kwanza spot trading aweze kuielewa, kwa sababu kule ndo nimeelezea vitu vingi zaidi, how to create account, to set up your security and other stuff. Wote nimeelezea kule tu verify na vitu vingine zaidi. Lakini tukija kwenye upande wa future trading ndio ambao tunaanza nao saa hizi. Nianze kwa kusema ni market ambayo iko very risk, even though iko very profit. The higher the risk, the higher the return. Mchezo ni ule ule. Sasa utofauti wa future trading na spot trading ukoje? Kwenye future trading, kwenye spot trading you get unapata change, you get profit or loss kutokana na percent change. Yaani kama ulinunua ng'ombe saizi wakapanda bei kwa 5%, profit yako ni 5% kwenye spot trading. Ni maisha ya kawaida kabisa huko mtaani. Lakini kwenye future trading wewe ndo unaamua sasa kwamba bwana, mimi nataka, tukija kwenye future hapa sasa. Pap. This is spot trading, this is future. Unagusa tu hapa juu. Ukija sasa kwenye future trading, wewe ndo unaamua sasa kwamba mimi nataka market ikimove kwa 1%, impact yangu iwe change ya asilimia ngapi. You do decide. Kuna ile times, utaona kuna sehemu umeandika times 20, ile leverage sasa, leverage level. Kuna times 20, kuna times 50, kuna na kuendelea. Sasa kuna token zinaishia 50, kuna token zinaishia mpaka 120, nyingine mpaka 125. Mfano mzuri BTC iko mpaka 125. Kwa hiyo unaweza ukaamua change ya BTC ya 1% kwako nataka i-apply impact ya asilimia ngapi? Kwamba BTC itakapo move kwenda juu kwa 1%, wewe utapata profit kwa asilimia ngapi? Au BTC itakaposhuka kwenda chini kwa 1%, wewe utapata loss ya asilimia ngapi? Sasa hapo ndo risk inapoanzia, kwa sababu kuna level inafikia market ikienda against na wewe unakuwa liquidated. Inaitwa liquidation level, ambapo kitendo cha kuwa liquidated maanake you lose both quantity and value, unapoteza kila kitu. This is why we say the higher the risk, the higher the return, the higher the return, the higher the risk. Sasa tukirudi kwenye spot trading, ni trading ambayo of course market huwa ina move sometimes kwa 2%, 3%. Market huwa ina move taratibu, ila kuna muda inatokeaga tu kuna market, kuna coin utaona zimemove kwa asilimia kubwa sana. Mfano mzuri EGMT imemove kutoka dola 0.7 kwa siku ya tarehe 28 juzi hadi leo tarehe 30 imefika dola 2.6. Kwa siku mbili imetembea kwa 150%. Sasa kama imetembea kwa 150%, mtu ambaye alikuwa ana trade future trading, I mean spot trading, hapa ana profit yake 150% net. Profit yake ni 150%. Kama ilimove kwa 160%, ina maana anapata 160%. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na dola let's say 1000, saizi ana dola kama 2500, kwa sababu profit yake hapa ni almost kama dola 1500, 1000 100%, then 500 50% yake. Kwa hiyo kwenye spot trading hapa mtu ni ana profit ya 150%. Sasa tukija kwenye future trading itakuja kudepend na wewe leverage yako umeweka times ngapi. Kama umeweka times 5, I mean times 50, kwa ina maana kwamba wewe movement ya 1% kwako wewe itakuwa inaleta impact ya 50%. Yani real ile actual movement ya market ya 1% ya coin husika kwako wewe itakuwa inakuja kuleta impact ya 50%. Sasa kama ilipanda 150% alafu wewe umeweka times 50, sorry, kama ile GMT ilipanda kwa 150%, wewe ukaamua kuweka zako times 50, leverage yako ikawa times 50, ina maana una 7,500 profit, 7,500. Sasa kama ulikuwa na mtaji wa dola 200, dola 100, sijajua 750% hapa ni dola ngapi zinakuwa. Ni almost kama dola 750 hivi profit inakuwa. Kwa hiyo ukichukua 750 na 100 zako, maana yake unakuwa na dola 850 kwa mtu ambaye alikuwa na mtaji wa dola 100. Kama ulikuwa na mtaji wa dola 1000, 750 almost kama 100 100 100 mara 7.5, kwa ina maana unakuwa na profit kama dola 8500 kwa movement ya GMT. Na kama ulikuwa na mtaji wa dola 1000. So you can see, wakati tukienda kwenye spot trading, kama ulikuwa mtaji wa dola 1000, saizi una dola 2500 kwa sababu kuna dola 1500 zimeongezeka hapa juu. Wakati tukija kwenye future unakuwa na dola 8500 kwa sababu dola 8500 something like that. Sijajua, sio mzuri sana kwenye mahesabu, lakini naamini ninachojaribu kukielezea kinaeleweka. Kwa hiyo future spot trading inakuwa ni actual change. Kama market imechange kwa 5%, kama market imechange let's say kwa 5%, basi utafanikiwa kupata change ya 5% kwenye spot trading. Kama market imepanda, ikipanda utapata profit ya 5% na ikishuka utapata loss ya 5%. Lakini kwenye spot trading pia hakuna issue ya kuwa liquidated. Hata kama market ikishuka una hold, nimeweza kuelezea. Ila kwenye future trading kuna level inafikia unakuwa liquidated. Hapo sasa ndipo strategies zinapokuja kutakiwa. Hapo sasa ndipo kwa kina Doge strategy wanapokuja kuhitajika. Hapo sasa ndipo wakina in-candle strategies wanakuja kutakiwa. Hapo sasa ndipo wakina double trading wanakuja kuhitajika hapo. Na strategy nyingine tunazidi kuzidevelop. Strategy ambazo nimeweza kuzimention hapo ni strategy ambazo nimeweza kuzidevelop mimi mwenyewe kuanzia mwaka 2018, 19. Kwa watu ambao tuko kwenye trading mnakumbuka hivi vitu nilikuwa na vishare kwa toka mwanzoni kabisa. Mara ya kwanza vilikuwa vina changamoto, lakini baadaye vimeweza kuwa vinafanya kazi vizuri.
And I'm glad kwa sababu watu wengi saizi wana trade future market, wanatumia sana Doge strategy kwa sababu ni strategy ambayo iko makini sana, iko makini sana. So I'm proud of myself kwa hilo and I'm proud of you guys kwa kutuamini na kwa kuiamini strategy and iko nafanya vizuri sana. So kutokana na issue ya liquidation ndipo tunapokuja kuona uhitaji sasa wa kuwa na strategy. Ndipo strategy kama Doge strategy na zingine zinakuja kuhitajika. Doge strategy ni strategy ambayo iko kwa ajili ya security, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata kama market ikimove against kwa level kubwa kiasi fulani hauwezi kuwa liquidated. This is how Doge strategy apply. So huu ndo tofauti kati ya future trading na spot trading unavyoweza kuwa unafanya kazi. Unavyoweza kuwa unafanya kazi. Kwa hiyo in future trading of course ni riski sana, kwa sababu kama utaingia tu sokoni kichwa kichwa bila kuwa na strategy ambayo ni madhubuti, of course auto survive, kwa sababu movement kama umeingia kwa sasa auto survive kwa sababu utakapokuwa umeingia kwa leverage ya 25, okay, 20 ambayo ndo the minimum one. Token nyingi zina minimum 20 au 25, 20 tuseme, market itakavyo move kwa 5% against you, manake tayari una loss ya 100%, manake hapo unakuwa liquidated. 5% tu inaweza kukuliquidate. Movement ya 5%. Na movement ya 5% kwa crypto, kwa bei kwa kikawaida kitu change ya 5% ni kubwa. Tuseme mafuta yapande bei kwa 5% ni kubwa. Vyakula vipande bei kwa 5% ni kubwa, uchumi ukipanda kwa 5% ni kubwa, lakini ni crypto movement ya 5% ni kitu ambacho yani cha kufumba na kufumbua, kwa sababu ni market ambayo iko ina hype sana, ina hype kwenye upande wa kupanda na kushuka. Inaweza ikatokea fundamental ikapelekea huge move, inaweza ikatokea fundamental ikapelekea huge move against kwenye kushuka. Sasa hapo ndo risk inapokuja kuanzia. So kwa kusema hayo, naamini tutakuwa tumeweza kupata uelewa wa kutosha kuhusiana na future trading inavyoweza kutofautiana na spot trading. Kwa hiyo this is your Binance home. Unaipata wapi future market? Una click kwenye market. Then kama ilikuwa iko kwenye favor, kama ilikuwa iko kwenye favorite, kama ilikuwa iko kwenye spot au hivyo kwenye zones, wewe ukifanya click kwenye future. Watu wengi wana click huko chini future. Of course huku kuna changamoto, ni pasua kichwa. Ukitaka kutrade future vizuri, nenda kwenye markets, then click future, ndo utaweza kuiona vizuri zaidi. So this is how it is. Sasa unahitaji kutrade future trading, unawezaje kufund account yako? Kwenye upande wa kufund account yako ni kawaida kama ilivyokuwa kwenye spot trading. Process ni zile zile, kwa sababu na ndio maana nimesema spot trading ni mother of all trading, kwa sababu funding kila kitu ni unafanya kupitia option ya spot trading. Nitaomba niweze kuelezea tu kwa dakika moja jinsi ya kuweza kufund account yako. Jambo la kwanza, ukiwa hapa home kabisa umelogin kwenye account yako, utaenda kwenye wallet. Hii wallet yako automatically itafunguka kwenye spot trading. Sasa itategemea kama account yako ina fund, basi itakuwa ni jambo jema kwa sababu utaweza tu kuiconvert kwenda kwenye USDT. Na pia niseme kwamba pair ambayo tunaona iko favorite kutrade kwenye upande wa future market ni bado ni USDT, ni token coin against USDT. Kwa pair USDT inakuwa iko poa zaidi. Kwanza ndio pair ambayo kwa saizi iko na volume kubwa zaidi duniani kwa ujumla na kwenye platform na exchange zote. So utakliki kwenye spot trading. Baada ya click kwenye spot trading, I mean utakliki kwenye wallet, itafungua kwenye spot trading. Then utaenda kwenye depo, utakliki deposit. Ukishakliki deposit, utachagua unataka kudeposit nini. Mfano mimi nitataka kudeposit USDT. Sina kabisa fund kwenye account na the aim ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda wote hatua kwa hatua. So baada ya click USDT, utakuja utasearch USDT, utakliki hapa. Then ukisha click kwenye, ukishaigusa I mean utakliki kwenye deposit USDT, utakliki kwenye deposit itakuleta hapa. Mimi nitatumia network ya TRC. Nikisha click TRC 20, wallet yangu ni hii hapa. Nitajitumia mwenyewe. Nitacopy na kwenda kujitumia mwenyewe kwenda kwenye wallet C au nitascan inaweza kujitumia. Ngoja nifanye kama na fund dola 400 chap chap.
Ili tuweze kuona. Na pia hizi fund kuingia kwenye account inakuwa ni muda mfupi sana, inaweza kuchukua dakika 1 mpaka dakika 2, sometimes even seconds, kutegemea na issue ya network imekaaje. Sisemei network ya simu, nasemea blockchain network imekaaje kwa kipindi hicho ya token husika. Kama kuna ma congestion basi inakuwa ni faster. Yes. Okay. Nimefanikiwa kufanya, nimesha withdraw kwenye account C, kwenye account B itakuja hapa after a while. So this is how it is. Kwa hiyo ukishafanikiwa kufund, sasa kwenye kufund hapa ndipo kuna options zitatokea. Either utajifundia kutoka kwenye account yako mwenyewe au utanunua kutoka kwa mtu fulani, agent au platform husika. Sasa hapo ndipo P2P inapokuja kuhusika. Kwa kila kitu kinakuja, dot zote zinakuja kuleta muunganiko wa kuleta event moja. Ndicho ambacho kinatokea. So ukishafanikiwa kufund, ukishaenda kwenye deposit, then ukachagua USDT na kuclick, let's say ukatumia network ya TRC au BEP20. Hii kuna hii BNB Smart Chain na Solana pamoja na TRC ndizo ambazo fee yake iko chini. Yeah, napenda zaidi kutumia TRC. Then ukacopy wallet yako. Baada ya copy wallet yako ukamtumia mtu husika anayekutumia, then atakutumia after a while. Kama tunavyoweza kuona tayari ni USDT 400 zimefanikiwa kuingia kwenye akaunti yangu. Kwako itategemea una trade kwa mtaji upi. Unaweza ukaanza kwa dola 500, dola 100, dola 50, dola 1000, dola 10,000 hivyo. Lakini mimi nimetaka tu kuweka hizi 400 kwa ajili ya kuweza kuona how we do. Then baada ya kuweza kuingia hizi fund zako, automatically zinakuwa zimeweka kwenye spot trading. Sasa kinachofuatia hapa ni process ya kuweza kuzipeleka kwenye future trading. Na baada ya kuweza kupeleka kwenye future trading ndipo unapoweza kuanza kutrade. So kwa siku ya leo nitaka niweze kuelezea tuseme zile njia muhimu za kuzingatia au zile hatua za muhimu na kuweza kuleta utofauti kati ya future trading na spot trading ili watu waweze kuelewa, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuanza moja kwa moja kwenye kufanya process, kwenye kuanza kutrade, lakini watu wengi wangekuwa wamekaa njia panda. So guys, once you think about trading inabidi ufikirie vitu vitatu. Jambo la kwanza ni future trading, jambo la pili ni spot trading na jambo la tatu ni P2P trading, na nimeweza kuzielezea leo vizuri sana tofauti wake ulivyo. Yeah. Session ambayo inafuatia kwenye upande wa future trading nitaweza kuelezea on how you can now move zile fund zako kuzipeleka kwenye future trading na risk ikoje na nini pia kina sorry, risk ikoje, nini pia kinatokea and other stuffs. Lakini kama haitoshi nitaweza kuelezea pia how you can now make orders and other stuffs. Yeah. So guys, this is Jimmyjah from Cmx Trading. Usiache kutufollow kwenye Twitter, cmx_trading. The same kwenye upande wa Instagram cmx_trading, lakini hata ukienda pia Telegram ukisearch tu Cmx Trading utaweza kuona group yetu, utaweza kujoin, even though ile group haihusiki kabisa na issue ya fund zako. Kama kwenye issue ya mtu anataka kukuuzia au kununua cryptos, all risk on you, all risk on you, all risk on you. Yeah. Kwa hiyo usije ukasema niliingia kwenye group ya akina Jimmy nikanunua coin kwa mtu akanitapeli, baada ya kumtumia hela akapotea. No, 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 no. We are not responsible for that. Ile group ni kwa ajili tu ya kama kuweka community ya crypto pamoja, chatting and other stuff, some questions utauliza utajibiwa na hivyo. Kuna watu wanauliza group za WhatsApp. Guys, now sina group ya WhatsApp na sitokuja kuwa na group ya WhatsApp tena. Yeah, sitokuja kuwa na group ya WhatsApp tena tena tena. So this is Jimmyjah from Cmx Trading, na kwa kufikia hapo niseme get ready for the next session ambayo itakuja kuanza kuelezea the process. Tutakuwa na session tatu hadi kukamilisha. Jimmyjah _369, unaweza kunifollow kwa Instagram pamoja na Twitter. Thank you, thank you so much. Usisahau kusubscribe kwa YouTube channel yetu pia.